Leo tuko katikati ya mji wetu wa Njombe tukiwa naye moja kati ya washiriki wa tuzo za Uchumi Festival 2026, hatimaye kutoka mkoa wa Songwe pale Tunduma nao imefika hapa katika mji wetu wa Njombe. Ni kusudio na ni lengo lao kama washiriki waliokuwa ni wawakilishi wa mkoa wa Njombe, na tuko naye leo hapa MC bora Nyanda za Juu Kusini, MC Monlee. Niko naye hapa kuhakikisha kwamba mastori yote yanakuwa. Naitwa Mzee wa Tatu na hii ni Toptown Media, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Bwana MC Monlee.
Yo, Niko hapa.
Mambo vipi?
Eh bwana, Mungu mwema.
Hongera.
Asante sana.
Pole na safari.
Ah, bwana. Safari kwa ndefu sana. Unajua kutoka hapa hadi Tunduma hadi na tuzo hiyo, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Katika kinyang'anyiro upande wako wewe kama MC bora Nyanda za Juu Kusini, mikoa mitano, naamini mambo yalikuwa mengi.
Yeah.
Tunapenda kwanza kufahamu kwamba washiriki mlikuwa wangapi kwenye kategori yako wewe?
Kategori yangu ilikuwa na washiriki watano wa mikoa mitano.
Okay.
Alikuwa mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Ruvuma, Mbeya na Songwe. Na katika mikoa hiyo mitano mimi nimeibuka mshindi.
Okay.
Yeah.
Kutoka Njombe ulikuwa ni mwakilishi pekee katika kategori ya MC bora?
Mpaka final nilikuwa peke yangu kwenye nafasi ya MC kwa sababu MC mwenzangu Thomas alijiondoa kwenye kuwania UMC, yeye akaenda kwenye uwania brand influencer bora. Kwa hiyo akahama.
Okay.
Kwa hiyo mara baada ya kuhama nikabaki peke yangu kwenye nafasi ya UMC.
Okay. Mpaka unafika pale Tunduma ulikuwa unafahamu kwamba wewe ni mshindi au mambo yaligeuka tu, ilikuwa unaenda kama kubeti?
Nilienda mpole sana. Nilienda mpole sana barabarani. Yaani kwa mtu ambaye pengine alisoma mazingira, huenda kuna kitu alikihisi kwamba huyu jamaa vipi, mbona amekuwa mpole. Nilikuwa mpole sana kwa sababu jamaa ambaye alikuwa ananifukuzia mimi nimeongoza kwenye kura pia, ukumbuke mwanzo mwisho.
Okay.
Kwa hiyo jamaa aliyekuwa ananifukuzia alikuwa karibu yangu sana, mpaka tuzo zinafungwa, hadi zile upigaji wa kura unazuiwa usione mpiga kura nani anaongoza kwenye nafasi ya kura.
Okay.
Mimi nilikuwa naongoza. Kwa hiyo baada ya hapo sijui nani aliongoza mpaka mwisho, mpaka mimi siku naenda kupewa tuzo.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naenda na pressure kwamba nitakuwa nimeshinda ama sijashinda, kwa sababu imani ilikuwa ni kubwa na walionipigia kura walikuwa ni wengi sana, waliokuwa wananipigia simu kunipa matumaini. Kwa hiyo niliamini kama nisiporudi na kura na tuzo nitakuwa nimeangusha sana watu wangu.
Kwa timu yako ambayo ulitoka nayo huku Njombe mpaka pale ukumbini, hali ilikuwaje mara baada ya wewe kutangazwa mshindi wa MC bora Nyanda za Juu Kusini, hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa ya furaha sana, na kwa sababu tuzo zilianza na watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo ninapofika kwenye kipengele changu wenzangu nikawa naona tayari washachukua tuzo, mimi nimebaki. Kwa pressure ikawa ni kubwa sana pale, iliongezeka, nikawa mpole hata kama nilikuwa nawashangilia wenzangu, lakini mawazo yalikuwa yanafikiria kwangu vipi, nimeshinda ama sijashinda?
Okay. Kwako.
Kwa ikawa hivyo, niliposikia jina langu I say, mlipuko wa furaha ulikuwa ni mkubwa sana.
Okay.
Nikawa mshindi bwana, kwa sababu mchakato huu wa kura wa kushinda hii tuzo ni kwamba 50% ni za wapiga kura, 20% ni za majaji, 30% ni za kazi zako, kutimiza 100%.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kura niliongoza, kwenye kazi nilituma kazi zangu 6, na of course majaji walizipitia wakaona yes, mimi na kizi vigezo vya kuwa MC bora. Ndio hivyo nikashinda, ndo hadi leo.
Okay. Asante.
Yeah.
Tuna ma MC wengi sana hapa mkoa wa Njombe tukiwa na wilaya zetu zote tano.
Yeah.
Changamoto gani iliwafanya kuwepo kwa uchache wenu kuingia kwenye kategori ya kugombea UMC bora?
Kuna wengine walipewa taarifa kwamba washiriki ni wao tu hawakushiriki.
Okay.
Kuna wengine walihofia namna mchakato ulivyo, yani kwamba 50% ni za kura za watu ambao wanapigia kura, waliamini hawana watu wa kuwapigia kura. Wengine nadhani ubize wa kazi na majukumu mengine, lakini kuna wengine nadhani hawakujua labda uzito wa hili jambo, hawakushiriki. Lakini wengi wao wengine walipata taarifa kwamba kuna mchakato huu.
Okay.
Lakini hadi mwishoni tunaenda kwenye mchakato tulikuwa watu wawili tu, mimi na MC Thomas ambao tunatoka hapa Njombe.
Njombe.
Yeah, kwa hiyo sio kila mmoja MC alipata taarifa, ni wachache tu, wengine walipata taarifa, wengine waliamua kushiriki, wengine hawakushiriki, maybe hivyo.
Kwa hiyo uchache wenu kwa kikubwa.
Ya, na nadhani kwa Njombe kushirikisha nafasi ya MC, nadhani hii kama ni kama mara ya kwanza hivi. Kwa hiyo wengine walikuwa hawafahamu, walikuwa hawajui hata uzito wa hili. Kwa hiyo nadhani kwa mara nyingine watashiriki pia, kwa sababu hizi tuzo ni endelevu, mwakani pia zipo, miaka ijayo kila mwaka zipo. Kwa hiyo mwakani pia na wenzangu watashiriki, maybe washinde vile vile.
Okay.
Yeah.
Mara baada ya tuzo hizi kutolewa, pamekuwa na maneno ya hapa na pale, kila mmoja akiongea lake, lakini kubwa zaidi tumekuja kuona kwamba kilichokuja kusibu ni mara baada ya MC mwenziwe MC Sonko, mara baada ya kutoa kauli kwamba wewe hukupaswa kupewa tuzo hii, ungali yeye pia ni mwananjombe na ni MC na hakushiriki michuano hii. Inakupa picha gani?
Sitaki kulijibia sana hilo kwa sababu tutakuwa tunajibizana sasa, tutakuwa tunaendeleza kwenye majibizano. Unajua kila mmoja na kila kitu ambacho anakiamini. Wewe bro, wewe ndo unanikubali mimi, lakini sio kila mmoja anatakiwa kunikubali mimi. Umeelewa bana? Hata kama wote ni wa Njombe hapa hapa, kila mmoja ana mtazamo wake kwenye jambo fulani. Kwa hiyo yeye ameona mimi sio MC bora kwa mtazamo wake, lakini kwa mtazamo wa wapiga kura mimi wameniamini, wamenipa kura na ndio maana nimeshinda. Kwa sababu hizi kura zilikuwa ni za mchakato wa wazi na watu wamepiga kura, ndio maana wamenipa heshima ya kuwa MC bora. Kwa hiyo siwezi kulijibia sana au kuanza kumsema sana, hapana. Ni maoni yake. Kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake kwenye jamii. Kwa hiyo yeye maoni yake ameona sistahili kuwa MC bora, lakini mimi sijapewa tuzo kwa kupewa tu. Mimi nimepewa tuzo kulingana na kupambana kutafuta wapiga kura wanipigie kura. Kwa hiyo hata yeye angeshiriki, maybe angetafuta wapiga kura, wangempigia kura, angeshinda kwa nafasi yake.
Tumeona kwenye vipengele vya tuzo nne ambazo zimekuja mkoa wa Njombe, tunataka kufahamu kiundani kidogo kwa nyie washiriki katika kategori tofauti tofauti, mlikuwa mnasapotiana kuombeana kura kwa wadau na mashabiki, au kila mshiriki alikuwa anapambana tu kuhakikisha kwamba anapata kura kulingana na wadau wake?
Yeah. Nadhani kwa sababu imekuwa ni mara ya kwanza, kila mmoja alikuwa anapambana kwa nafasi yake, lakini mimi na MC Thomas tulipambana pamoja hadi kuomba kura au soko kuu hapo, ili soko kuu hapo. Tulikuwa tupo mimi na MC Thomas kuomba kura. Na wakati tunaomba kura hatukujipigia mimi MC Monlee na MC Thomas tu. Hapana. MC Thomas yeye ali focus wampigie kwenye brand influencer, mimi nilipigania wanipigie kwenye MC bora. Lakini tukawapigia watu kwenye kipengele cha kilimo, afisa usafirishaji, Young CEO na vipengele vingine tofauti tofauti. Sisi watu wa Njombe tuliwapigia kura karibia kila mtu. Umeelewa? Si hatukubagua. Mimi na MC Thomas tuliwapigia kura kila watu, na uzuri kila waliokuwa wanapigiwa kura walikuwa wanapigiwa simu na watu ambao tumeenda kuwachukulia simu, kwa sababu sisi tulikuwa tunafika tunazima simu, bwana tunaomba tupige kura, tunaelekeza namna ya kupiga kura, wanapiga kura. Kwa hiyo wale watu walikuwa wanawapigia simu, afisa usafirishaji, aisee umepigiwa kura na Monlee hapa, aisee Mwidisi umepigiwa kura na MC Monlee hapa. Kwa hiyo simu ambazo tulikuwa tunazipokea kwa Mwidisi na washiriki wengine zilikuwa ni kubwa za pongezi, wakitupongeza kwa sisi kuwapigia kura wao.
Kwa na tuzo za TDFA mkoa wa Njombe zilifanyika pale Milimani Hotel. Mara baada ya tuzo kamilika zilileta maneno sana, lakini pia msimu huu 2026 tumepata nafasi ya kushiriki katika tuzo za Uchumi Festival, naye baada ya kukamilika kunakuwa na maneno maneno. Inaleta picha gani haswa kwenye upande wa sanaa za mkoa wa Njombe kwa upande wako wewe?
Azileta picha mbaya sana. Picha ya kwanza ni kwamba watu wanaotoa maoni negative ni watu wa Njombe. Tena watu ambao tuna haso nao kitaa, washikaji, wana ambao walitakiwa watubebe hata kama tukikosea, lakini wao ndio wanakuwa kigeugeu cha kuanza kupondea. Mimi nadhani mtu kama kutoa maoni, aanze kutoa maoni kabisa wakati mchakato wa kura unaendelea. Asitoe maoni wakati tuzo imepokelewa. Unajua mtu akiona umetoa maoni wakati tuzo imepokelewa, naamini kwamba umeonea wivu. Kwa hiyo kama ukitoa maoni wakati mchakato wa kura unaendelea, basi pale tunaweza tukaseti mambo vizuri. Lakini kitu kingine nilichojifunza, watu wa Njombe hatubebani. Hii tuzo ingetolewa na watu wa mkoa kama Kilimanjaro, Kagera, hata Mbeya tu na hata Wakinga wa mkoa huu wa Njombe, hii tuzo ingefika viral sana, kwa sababu sasa tumebeba sisi Wabena, watu wa Njombe tunaopondana ni sisi Wabena. Hakuna Mkinga aliyesimama kwamba hizi tuzo sio. Wewe umemsikia Mkinga anasema tuzo sio? Hapana, Wakinga hawana mambo. Sisi Wabena kwa Wabena hatupendani. Kwa hiyo wanaosema hizi mambo kwamba tuzo za mchongo ni Wabena wenzetu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani sisi Wabena na makabila mengine tujifunze kwa Wakinga kwa mkoa wetu wa Njombe. Wakinga wanabebana sana. Si Wakinga tu, hata Wachaga wanabebana sana, yani wana hali ya kumbeba mwenzao. Kwa hiyo ili tushinde zaidi, Tunatakiwa sisi tubebane. Mwakani tunambeba mwingine naye anashinda. Mwaka ujao tunambeba mwingine anashinda. Baadaye ma MC wote tunakuwa tuna tuzo, sio ma MC. Baadaye hata kwenye tuzo vipengele vingine kila mmoja anakuwa na tuzo. Kwa hiyo tunakuwa tunajivunia mkoa wetu wa Njombe. Hata tukitoka nje ya mkoa, yes, tunakuwa na kitu cha kuonyesha. Lakini kama sisi wenyewe wa Njombe kwa Njombe tutakuwa tunapondana, sijui, ijapo kila mmoja na maoni yake na mtazamo wake pia anaweza kama.
Yeah, okay.
Kwanza kabisa nianze na waandaaji Uchumi Festival.
Yeah.
Mimi ni washukuru sana kwa nafasi hiyo ya kuandaa tuzo.
Okay.
Ni kweli tumepambana, yani tumepambana kweli. Mimi naona mwaka huu nimepambana kutafuta kura, yani nimepambana kweli kushare link, watu wanipigie kura. Nimepita mtaa kwa mtaa kuomba kura kwa wana, wamenipigia kura na watu wengine wa kawaida. Kwa hiyo hii ni washukuru sana waandaaji wa tuzo, na mwakani waandae tuzo nyingine. Sitawania kwenye kipengele cha MC bora kwa sababu tayari nisha win. Nitawania kipengele kingine kwa sababu vipengele viko vingi sana kwenye tuzo.
Okay.
Lakini tukiachana na waandaaji, ni washukuru wadhamini wangu. Wadhamini walikuwa wengi sana ambao walitia nguvu mimi ya kutoka hapa mpaka Tunduma.
Okay.
Ni wengi, yani mimi nilikuwa na wadhamini ni wengi sana.
Yeah.
Nimesafiri vizuri sana, nimefika kule vizuri, nimeishi vizuri, nimerudi vizuri bila hasara yoyote. Hii ni nguvu ya wadhamini.
Okay.
Lakini wapiga kura wangu, mimi niwashukuru sana. Wameonyesha heshima kubwa ya MC Monlee. Brand ya MC Monlee imekuwa. MC Monlee sasa hivi anafahamika hadi nje ya nchi. Kuna watu wameshare link hadi kwa washikaji zao sijui wa mikoa gani. Watu wamenipigia kura na wakaanza kunifuatilia kwamba huyu jamaa ni mtu wa Njombe, yes ni MC. Kwa hiyo niwashukuru sana wapiga kura. Niwaahidi kuanzia wapiga kura, wadhamini na wenye udhamini wa tuzo, wale waandaji wa tuzo.
Okay.
Bwana, mwaka huu nitafanya kazi kwa ubora sana kwa sababu kuna kitu ambacho kiko nyuma yangu ambacho kinanibeba. Kwa hiyo tujiandae tu kwa kazi yenye ubora. Kwa wale wenye sherehe mwaka huu 2026, yes, gamba tunalo hili hapa la kutamba nalo. Kama unahitaji nije na gamba kwenye sherehe yenu, yes, hili hapa. Kwa hiyo leteni oda za kutosha. Mwaka huu ni humu tu, humu tu MC wa Vibe. Yo.
Okay. Mwisho kabisa nataka utoe maoni yako kwa wadau, lakini pia wawezeshaji wa hususan katika mkoa wa Njombe. Tunaamini wadau ni wengi kwenye kitengo cha kuinua sanaa kama za kwenu, vipaji. Tuko nyuma kwa sababu tunaamini tuna uwezo wa kutengeneza tuzo hata za kinjombe Njombe ili watu wazoee. Una lipi la kuongea na wadau wa hapa mkoa wa Njombe?
Hapa natamani sana wadau nasi tuanzishe tuzo za mkoa. Natamani sana kwa sababu leo napata tuzo mimi MC Monlee, ni fahari kwangu, inanipa heshima.
Okay.
Mimi siwezi kusema ni MC bora kwa mkoa wa Njombe.
Yeah.
Wapo najua wakubwa walionitangulia wamefanya vizuri sana, lakini kwa nafasi ambayo mimi nimewania na wale ambao nilikuwa nashindana nao, mimi ni bora. Umenielewa bana? Kwa wale ambao nilikuwa nashindana nao, mimi ni bora. Kwa hiyo naamini hapa mkoa wa Njombe wako ma MC wakali kunizidi mimi ambao wanafanya kazi kubwa pengine hata kunizidi mimi. Kwa hiyo natamani hizi tuzo zianzie hapa mkoa wa Njombe. Na hapa naomba ni mwalike mkuu wetu wa mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa anayependa maendeleo, mkuu wa mkoa ambaye anasapoti vijana kujipambania, mkuu wa mkoa ambaye anaanza kumuunga mkono mpaka maskini wa chini kujikwamua kiuchumi. Mheshimiwa Anthony Mtaka na kuruu yako ya wakuu wa wilaya wote, Mheshimiwa Rasi wa mkoa, Dasi wilaya na wilaya zote za mkoa, basi kama ikiwapendeza Mheshimiwa mkuu wa mkoa Anthony Mtaka, basi naomba kuwepo na tuzo za mkoa wa Njombe. Hizi zihusishe wote, wakulima bora, ma MC bora, wapishi bora, maduka bora, wakandarasi bora, wafanyakazi bora kwenye kila sekta. Yaani iandaliwe tuzo fulani na watu mashirika tofauti yatie mkono hapo. Baada ya hapo naamini mkoa wa Njombe tutakuwa tumezoea kwenye tuzo. Mimi nadhani kusemana huku kote kwamba fulani amefaa fulani hajafaa ni kwa sababu hatujazoea utoaji wa tuzo Njombe. Mimi leo nanyoshewa mkono kwamba bwana nimechukua tuzo ya mchongo, ni kwa sababu watu hawajazoea kuwania, umenielewa bwana? Lakini kama ikatokea siku kukawa kuna tuzo za mkoa hapa hapa, naamini watu tutajifunza tuzo ni nini na tutawania kwa wakati gani na baadaye tutashinda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Anthony Mtaka, kwa moyo wangu wa dhati kabisa, ili kuondoa hizi bugdha bugdha na maneno ya hapa ya pale kwamba huyu ya mchongo ya nini, naomba kama mkoa tuandae tuzo. Najua taarifa hii inaweza kukufikia ama isikufikie ama ikamfikia kiongozi yote wa serikali, basi naomba tuifikishe kwa mkuu wetu wa mkoa wa Njombe. Naamini anaweza, ni baba mpambanaji. Naamini ipo siku nasi mkoa wa Njombe tutakuwa na tuzo za kimkoa. Baadaye tukitoka nje ya mkoa, basi tutaonekana ni watu ambao tumefanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Toptown Media, huyo ni MC Monlee ambaye yeye ameshinda tuzo ya MC bora nyanda za juu Kusini ambazo zimetolewa na Uchumi Festival pale mkoani Songwe, Tunduma, na siku ya leo tulikuwa naye hapa mkoani Njombe ambapo amewasili rasmi na tuzo yake. Usisite tu kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii, hakikisha una like, una share, lakini una subscribe, lakini pia tuandikie ujumbe wako mfupi kujua kipi ambacho tukiongeze au tukipunguze. Naitwa Mzee wa Tatu kutoka Toptown Media. Usisahau tu nyuma ya kamera nilikuwa naye Keva Mnyama. Mpaka mara nyingine tena, endelea kuenjoy, endelea kuitazama Toptown Media. Asante sana.